Unaditi ya hambo mbona nkundoto bonda mwana kwa nani haditi ya pwa. Unambwela habwa. Udindi.
Mafuta mafuta mafuta. Yamemwagika, yamemwagika, yamemwagika.
Mama, mimi ni mwanao.
Huyu ni kaka yako, usije ukajisahau na kudhani wewe ni mke wake.
Hapana mama, siwezi kufanya hivyo.
Wewe unaongea nini Bigegedu?
Uendelee kupata mateso maradufu zaidi ya hapo kama nikigundua kuwa wewe ni mkosefu.
Sitaki kabisa kufanya kitu ambacho kinahusiana na uchawi kwake.
Mara hii sio mama yako aliyonituma, bali ni amri kutoka kwa mkuu.
Watu unaoona hapa sio wajinga, wameacha mambo yao, wamekuja hapa kwa niaba ya kupata chitoe.
Samahani kakaangu, dakika moja tu nilikuwa naomba unisikilize. Yaani hapa nilikuwa nakuja maskani kwako, kuna jambo moja tu nahitaji unisaidie.
Wewe tu la msindo, tulia. Ongea taratibu nikuelewe. Kuna shida gani?
Iko hivi, kuna kijana mmoja anaitwa Sengo, amenitapeli na ameniibia hela zangu. Nilikuwa nahitaji uende ukanisaidie kwa ajili ya kwenda kumshughulikia.
Sasa wewe ulikuwa unataka mimi niende nikamfanye nini yani?
Kwa jinsi ninavyokuona wewe, nilikuwa nahitaji uende ukamshushie kipigo. Yaani umpige hasa, ikiwezekana arudishe hela zangu, ama kama atakuwa hela ameshatumia, basi kipigo tutakachomwachia aweze kutumia zile hela kwenda kujitibia hospitalini.
Umejipangaje?
Nina 10,000 moja.
10,000 yako kanunue maandazi.
Basi samahani, nisikilize. Basi naongeza hii 500, yani ziwe 15,000.
Wewe sikia balia. Usizunguke sana yani. Ongeza tena 500 hiyo 20.
Baba, si nimekuambia jamaa kanikaba, kachukua kila kitu. Labda kama tutafanikiwa kuzipata zile hela ambazo amezichukua, mimi sina shida kabisa, nitakuongeza hata mmoja mwingine, nitakuongeza ziwe 30. Lakini kwa sasa kubali hiyo 15.
Unajua wapi inapopatikana?
Huko.
Naongoza njia.
Pole sana my dear. Umesubiri sana.
Yaani babe, ningekusubiri hata ingekuwa siku nzima. Vipi, umefanikiwa?
Yes, alhamdulillah, nashukuru nimefanikiwa japokuwa ni kwa mbinde sana.
Kweli nimeamini unanipenda. Kwa sababu nahisi angefanya chochote kupitia nguo.
Yes, nakupenda sana. Nakupenda pia. Lakini hayo makisikisi maeneo haya sio rafiki. Mashilawadu wako wengi. Sasa hivi watu wanatumia vibaya simu zao za simu janja. Kwa hiyo wanaweza kupata content kupitia sisi. Lakini jambo muhimu na la msingi my dear, tunapotakiwa kufanya mambo yetu isiwe maeneo jirani au pale nyumbani. Tutafute maeneo rafiki ambayo yanaweza kutusaidia bila kutafuta matatizo na watu.
Sawa baby, lakini mimi naomba moja.
Ombi gani?
Kama unavyojua pale nyumbani kwetu, riziki yetu wenyewe mpaka tukalishane vikao, yani tukae ndo tupate kula. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tupunguzie walau kodi kidogo tu.
Ah, kipenzi. Yaani swala la kukupunguzia kodi ndo unajinyenyekea hivyo? Mimi ni wako, nitumie vile utakavyo. Iko hivi, swala la kodi nitakupunguzia. Na hata kama itakapotokea kwamba una pesa pungufu, mimi hapa nitajazia, ili mradi tu usiishi kwa wasiwasi. Sihitaji uishi kwa stress baby.
Asante sana mpenzi, nakupenda.
Ah, nimekwambia simu za watu hizi. Ah, basi baadaye.
Huyu hapa ambaye tulikuwa tunamtafuta.
Mimi mwenyewe nilikuwa natafuta sana, nilikuwa nakutafuta sana wewe hapo. Nikwambia bwana, chumba kimepatikana. Tena chumba safi kabisa. Chumba na sebule. Maji hadi chooni ni wewe. Ukitaka kuoga, ukitaka kuchambisto, vyote vinafanyika humu ndani. Alafu iko ndani ya fence. Umesikia sifa za hizo nyumba? Iko ndani ya fence na ina paving tiles. Yote ndani fresh. Na sehemu ya parking ipo. Kama una gari.
Bro, ndo huyo hapa.
Ndo mimi ndugu yangu wa karibu, ndo mimi. Umempa sifa zangu? Ndo mimi hapa. Safi sana kama umempa sifa zangu. Mimi ndo dalali, dalali mzoefu. Ukitaka chumba, ukitaka nyumba, mashamba, kampuni, kampuni mpya na kampuni pia zilizofilisika, zote mimi nadalalia. Usisahau na mishangazi pia nadalalia. Ukitaka ilochanganyikiwa, ilotulia, yote mimi naweza kukupatia. Karibu nikuhudumie.
Huyu ndo aliyenitapeli niliyekuwa nakwambia. Kanitapeli laki 3,000 na kanitolea panga kwenye jumba bovu.
Ah, toba, astaghfirullah alazim. Wewe Jagwa, mimi na utapeli wapi na wapi? Nimekutapeli nini? Mimi hiyo 300,000 hiyo yenyewe tu sijawahi kuishika katika maisha yangu yote. Wewe unasema nimekutapeli, nimekutapeli na nini Jagwa?
Hey.
Ndio.
Nyamaza tu la msindo. Oya, usichambe umbea. Tili tala. Yaani taratibu tunaongea tunaelewana.
Ah, kumbe nashamba umbea. Mimi hapa bro, ukiniangalia tu jinsi nilivyo, mtu mwema, mtu amani, siwezi kumtapeli. Na hata hiyo 300,000 ambaye yeye ananisingizia mimi sijawahi kuishika hata kwenye maisha yangu 300,000 kwa kazi zangu zote ninazofanya.
Sasa sikia. Tunataka pesa zetu, turudishe hela yetu.
Pesa yenu? Pesa gani sasa hapo?
Tunataka hela yetu.
Sasa ndio hapo, yani hapo wewe bro unayotaka ni pesa gani? Kwa sababu mimi huyo hapa hey. Ah, bro, ulipitia somo JKT nini? Maana unapiga huo mtama wako huo wa miaka mbele.
Wewe nikwambia kabisa kwamba pesa zangu utazirudisha tena kwa maumivu. Mjinga mmoja wewe Kasongo.
Sasa Jagwa, mimi nimekutapeli 300,000 wapi? Mimi mwenyewe 300,000 wenyewe mimi sijawahi kuishika katika maisha yangu. Bro, mimi ukiniangalia mimi nasuna kitapeli kweli?
Kasongo. Huyu brother, piga huyu. Leta hela yangu. Pumbavu wewe.
Mimi sijui chochote, mimi sijamtapeli, mimi sijui hata kutapeli kwenyewe mimi sijui.
Nilikwambia hela yangu utairudisha tena kwa maumivu.
Hela gani?
Hela uliochukua.
Wewe sikia wewe. Tunataka pesa yetu iko wapi?
Pesa ipi?
Tunataka hela yetu iko wapi?
Mimi sijui chochote.
Unatoa pesa utoi? Unatoa pesa utoi?
Mimi sijui chochote.
Hatujamua.
Wewe tuondoke.
Mama.
Nywele zimepauka. Hela ya kubodai sina. Hela ya kuweka dawa sina. Nywele mbele zimekatika. Sijui wanga wamenikata. Ona. Mba mba. Mimi mwanamke au mshangazi nimechanganyikiwa? Jamani. Kwa nini ndo nimeandamwa peke yangu na dunia au? Naelelezwa sasa.
Sasa ameoga, sasa anataka kwenda wapi? Ngoja kwanza nione. Jamani, hapa. Mbona huu mtimu tu ninayo. Kila mtu ana tabia yake. Jamani, chelewa kufa uone mengi. Ah, mbona umeshapendeza? Unaenda wapi mwenzetu? Maana wewe binadamu, unaweza kaenda huko nikakuta tatizo huko, nikaja kuuliza ulienda wapi nikashindwa cha kujibu, itakuwa aibu.
Dada, huu mguu wa kutoka. Mimi mwenyewe hata sijui napoenda. Ila acha tu kwanza niende. Nikirudi nitakupa ushuhuda wa nilipotoka.
Haya, dada mwenye nyota ya kutoka. Maana senge nyota zetu mgando. Hata tukitolewa hatutoki. Na tukitoka hatufiki. Na tukifika kurudi mtihani. Haya, nenda, utatukuta kama ulivyotuacha. Mwenzetu vipi? Mbona unapiga gitaa wimbo hujui?
Ah, naona kama nawashwa huku.
Wewe unachekesha kweli. Yaani wewe ushangae kuwashwa. Hiyo itakuwa UTI au fungus. Maana kwa njia unazopita wewe afu usiwashwe itakuwa uongo.
Amna dada, uso mwasho wa kawaida.
Wewe, hebu subiri kwanza. Hebu nielezee taratibu. Kwani uwashauri kwanza saa ngapi?
Umeanza tu baada ya mimi kutoka kuoga. Nilivyovaa tu hizi nguo.
Hebu nenda hapa kajiangalie ndani. Usikute hiyo ngorova labda ina dudu washa.
Amna. Isije ikawa ni nguo alochukua mke wa Kitimu. Huenda kashaifanyia kitu.
Mwanetu, kwani umeivaa?
Ndio. Sasa nitavaa nguo gani wakati nguo ndio hiyo hiyo moja?
Basi, kwisha habari yako. Hivyo una akili kweli wewe? Umesikia kabisa yule mwanamke kasema ataenda kufanya jambo tusilaumiane. Wewe umechukua umeivaa. Kwa ushauri tu. Nenda ndani kajikague. Ukaangalia hicho kitumbua hicho kile cha kupa jeuri mpaka unatembea na wanaume za watu. Kipo au kishachakuliwa? Tena ukakuhurumia. Ningekuamini ningekupiga tukio hilo ungekoma kutembea na wanaume za watu.
Mimi nawaambia, kaeni mtulie, badilikeni. Mambo gani sasa ya mwisho wa siku uvunjike mguu? Ah.
Taratibu sasa na wewe. Ah.
Mimi nilikutuma.
Huyu vipi?
Huyu kajitia dalali kaenda kumtapeli mtu. Na ninaposikia mtu kaja hapa, ila akakukuta wewe. Ameshindwa kutofautisha wewe na Sengo, sababu hajui kama ninyi mapacha. Umeondoka naye wewe, umefika huko, umemkaba, umempokonya kila kitu. Matokeo yako ujinga wako umefanya huyu utaadhibiwa.
Mimi mbona hapa sijaondoka na mtu. Na wala sijakuwa na issue yoyote na mtu yoyote yule. Hayo mambo ndio nilikataa kitambo ya kusingiziana, ndio maana nikachomoka zangu, saizi nimerudi tena bado watu wanaendelea kunifuatilia.
Yaani ujue mke anijua umebadilika wewe, lakini kumbe bado uko vile vile.
Aha. Umepigwa na watu wangapi?
Hapo mimi wamenipiga watu wawili. Zumba na huyo Jagwa huyo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Jagwa na Zumba yule wa bondeni kule. Anapiga yule baba.
Unaenda wapi sasa?
Naenda kumchukulia dawa.
Hiyo hela unayo ya dawa?
Ah, wewe subiri.
Mimi nimepata hasara kia Mungu.
Hapa mdogo wako mimi ndo kaniponda mimi hapa. Mimi kamtapeli mtu yeye kamkaba. Ah.
Na ukome sasa. Ike.
Ah.
Binti, najua tuko umekaa hapa kwa muda mrefu sana. Ndani kwangu mke wangu hayupo. Je, unaweza kuniambia ameenda wapi?
Oya mzee unazingua. Nani binti sasa? Aya.
Kwa hiyo sasa hivi ndio umepata macho ya kuniona na mdomo wa kunisemesha au vipi? Baada ya kukuta matokeo ambayo sio.
Lakini wewe nilishakukanya toka zamani. Baki katika asili yako. Usijione Saidi wakati wewe ni Mwajuma sijui ni nani. Wewe ni mwanamke tu. Nimekuuliza swali nijibu. Jeuri tu, nitakukomoa wewe pumbavu. Dada mwenyeji. Dada.
Hapo kwa juu kwa moyo pana kwangua. Kwenye ubango kuna kakitu kanasumbua. Haki ya Mungu walikenge ungemua. Bora hata mazausi alivyotimua. Oya Mr. Kitimbu tin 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 tin, bado hujasema kitimbu. Tin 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 tin, arudi tena kitimbu. Tin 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 tin, ameondoka kitimbu. Tin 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 tin, ah Mr. Kitimbu. Tin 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 tin. Haya sasa nipashe.
Naona umekuwa na vibe kubwa sana.
Sana.
Bila shaka utakuwa unatambua utokaji wa mke wangu. Je, unaweza kuniambia ameenda wapi?
Nafahamu. Na sio kufahamu tu. Ameniaga na zawadi ya kitenge kaniachia. Upo hapo. Na kanipa taarifa nikwambie kwamba ameondoka. Wewe ukitaka kuoa wewe oa tu. Yeye ndio ishamshinda kaondoka na harudi tena. Mwana inavyotia huruma. Kwa hiyo ulikuwa unampenda mke wako. Haya nini kujitia kelele? Cha kudharau kisima chako mwenyewe na kwenda kuiba maji kwenye kisima cha jirani. Leo kiko wapi?
Asante.
Aibu yo, aibu yo, aibu yo. Aibu. Naigonga basi. Ndio mpaka tano. Haya.
Oe sister, katika siku ambazo umenifurahisha basi ni leo. Yaani umemchana makavu bila unyevu yani. Maana wanaume sometimes wanazingua kinoma yani. Kujikuta hawezi kutuliza boli kwenye kiwanja kimoja. Oya, tano nyingine.
Ha. Hii dunia ina mambo hii. Haya, wewe wale si wenzio wale. Wanaume wenzio. Kujikuta wazi kumbe wema. Ha. Rudi upande wetu dada, acha mambo mengi. Sio kujifanya kukaa kwa upande ambao huwezi hata kuutetea. Ha. Wewe kumbe wahovyo sana wewe.
Oa. Vipi Simba? Mbona Kobe kainamisha kichwa? Unatunga sheria gani mzee?
Kuna mwamba akazingua. Alimpa kazi dogo Sengo. Baada ya kumpa kazi akamtimbia maskani. Kumtimbia maskani ili aje kuulizia kazi yake, akaja na mitipula. Mi baada ya kuona hela kichwa kikachafuka, kaingia mafuta ya taa. Nikamsebenza nini, nikampiga zile hela. Kwa hiyo sasa kwa sababu mimi anijui, akajua Sengo ndo kampiga zile hela. Akamuitia Zumba. Yaani wamempiga vibaya yani. Hivi ninavyokuambia dogo toka jana ni wanakandwa maji tu nyumbani. Sasa niko hapa namtungia sheria yani, nimpe hukumu gani yule kenge wa rangi rangi yani. Yaani nimpe kitu gani ambacho kitamfanya asinisahau mimi kizazi na kizazi kenge yule.
Hi. Oa, ni nani babu kavuka mipaka huyo mpaka ingia kwenye mtawala wa Simba mwenyewe?
Kuna kenge mmoja boya tu, ila nitaishi naye. Yeye na huyo ndege mwenzie. Wote watanijua vizuri.
Oa Simba, unaelekea wapi baba? Oa Simba. Simba.
Kwa nini mke wangu ameamua kuyafanya haya? Mbona hili jambo tulishalizungumza? Na kwa nini aniamrishe kuoa mwanamke mwingine? Sawa anitaki, sawa ameumizwa na yote, lakini maamuzi yake mbona makubwa sana? Why? Unaondoka na kuniachia barua. Barua tena unaelekeza ikiwezekana nioe mwanamke mwingine. Kwa nini unaniongoza? Sawa, tufanye nimekukosea, lakini ndo sipasi kukaa na wewe Pude tukazungumza tukayamaliza. Umeenda wapi? Nikutafutie wapi? Basi ungesema wapi umeelekea. Nyumbani kwenu? Je, nisipokukuta? Nikiulizwa kwa nini umeondoka, nitazungumza kitu gani? Maana yake nirudie kuzungumza madhaifu yetu katika familia yako ili niweze kueleweka. Pude, mimi siamini. Najua kuna sehemu umejificha. Nitakutafuta Pude, nitakutafuta na nitakupata.
Sengo. Sengo, amka unywe dawa.
Wewe naye Nyie kila muda tu mimi mnanipa midawa, kila muda mimi midawa tu, midawa tu, midawa tu. Mpaka nikikaa hivi nanukia dawa dawa. Yaani hapa najiona kama nanukia famasi famasi hivi. Mimi mnanichosha bwana. Sasa nyinyi mnanipa midawa tu au nipe hata juisi hapo, nipe na juisi ninywe dawa. Unanipa tu midawa bwana. Mambo gani haya?
Sengo. Nitafutie hiyo juisi nini? Umenipa hiyo hela ya juisi au umenipa hiyo hela ya matunda nikashindwa kukuletea hapa? Eh? Chukua dawa.
Yaani mtu hata ukienda hospitali unashauriwa ule kabla ya kumeza dawa. Haya, nyinyi mnanipa midawa tu, chakula hamnipi. Haya, hata matunda matunda kwa mgonjwa amumpi mgonjwa matunda matunda, mnampa tu hiyo midawa dawa yenu. Haya, kama unataka kunipa midawa yako, nipeleke sasa famasi. Nikalale kule kule, asubuhi nile dawa, mchana dawa, usiku dawa, ili uridhike na roho yako.
Unajua nitakuzibua mabao na sitojali kama unaumwa. Nimekwambia chukua dawa unywe. Hiyo pharmacy sijui nini nini. Kwa dawa gani? Panado tu ndo unasema mpaka uwe na chakula. Hivi kweli umepigwa kweli wewe? Yaani umepigwa haswa ukapigika eh?
Mimi kupigwa nimepigwa. Hata kama nimepigwa kule nimenusurika kifo kwa kipigo, wewe unataka kuja huku niue na hizi dawa zako. Nipe kajuisi na hiyo dawa nimeze haraka haraka.
Shika. Shika dawa haraka bwana wewe. Mimi na mambo yangu ya kufanya unajua. Usione kama mimi mwenda wazimu unapokuja hapa na kuangalia. Nitakutia vibao sasa hivi. Pokea upesi.
Wewe hapo ngoja. Leo mimi, kesho wewe. Wewe hapo na jamaa yako yule anakusumbuaga yule mwenye kitambi kama kapola magoli ya Simba. Sasa wewe pale akikuuliza siku ukiangalia nakwambia shika dawa umeze, shika dawa unywe. Uone kama kila maumivu yanahitaji dawa. Ngoja ya. Utaona.
Na shika. Alafu ndio uje uniumize baadaye.
Ngoja. Huu uonevu. Mgonjwa mnampa dawa bila ya kula, mnataka afe. Na nitawashtaki nikifa kwa ajili ya dawa. Nikifa tu nenda kuwashtaki. Ngoja. Ngoja nife uone.
Haya baba, wewe kunywa dawa, mwingine atafuata.
Unaditi ya hambo mbona nkundo tobonda mwana kwa nani haditi ya pwao. Unambwela habwa. Udindi.
Mafuta, mafuta, mafuta. Imwagika, imwagika, imwagika.
Mama, mimi ni mwanao.
Huyu ni kaka yako, usije ukajisahau na kudhani wewe ni mke wake.
Hapana mama,
Siwezi kufanya hivyo.
Wewe unaongea nini Bigegedu?
Uendelee kupata mateso maradufu zaidi ya hapo kama nikigundua kuwa wewe ni mkosefu.
Sitaki kabisa kufanya kitu ambacho kinahusiana na uchawi kwake.
Mara hii sio mama yako aliyonituma, bali ni amri kutoka kwa mkuu.
Watu unaoona hapa sio wajinga, wameacha mambo yao, wamekuja hapa kwa niaba ya kupata chitoe.
Mbona umeniitia huko ikiwa mke wako hayupo?
Yes. Nafahamu kuwa mke wangu hayupo na nimekuitia huku ili tuzungumze mambo yetu ya faragha.
Kitimbu, faragha gani hiyo unaizungumzia wewe? Ikiwa faragha inatukutanisha ndani mimi na wewe tukiwa watupu, au kule ndani pa kufanya faragha, huku nje pa kufanya maongezi. Aya, nakusikiliza baba.
Taswira yako tu na muonekano wako kwa ujumla, unaonekana umefurahi sana baada ya mke wangu kuondoka pale nyumbani.
Kwa hiyo mwenzetu ulifurahia mimi kufanywa kama fungu la nyongeza.
Sina maana hiyo Shami, ni kombe tu, kuna jambo zuri naenda kukuambia. Jambo hili kwangu mimi ni la maana sana, hivyo nawe lipokee kama ambavyo nalileta ili tuweze kufika muafaka ulio mwema. Shami, mimi na wewe tumekuwa mahawala wa muda mrefu, tumekuwa tukijificha ficha katika mapenzi yetu, lakini kwa sasa nimeamua wewe uwe mke wangu kabisa. Yaani wapika pakua, ninapolala ulale hapo, ninapoamka uamke hapo, ninachokula nawe ule hicho. Sijui kama unanielewa.
Hapo sasa baba. Yaani nafasi kama hii nilikuwa nisubiri kwa muda mrefu sana. Na sijui kwa nini ujumbe mzito kama huu au habari njema kama hizi umeamua tuje tuzungumzie huku. Yaani tungekuwa ndani, kwanza ningekulamba busu la kidevu, nikakulamba busu la sikio, nikamalizia la mdomoni. Niseme tu mimi nimekubali baba yangu na mke umepata. Ila usije ukajaribu kunichanganya na wanawake zako wa ovyo, maana utajichanganya mwenyewe.
Shami, kwanza nisingependa uongee kwa sauti kubwa kama hivyo. Tupo nje na ili eneo nimelitumia kama eneo la faragha, ndio maana nikakwambia tuzungumze, kwa sababu hili eneo ni kama la faragha. Sasa unapopayuka mimi sikuelewi. Lakini kuhusiana na mimi kuwa karibu na wasichana wengine, mbona kama unataka kulichukulia ni jambo kubwa? Wakati niko na mke wangu, mbona wewe ulikuwa karibu sana na mimi na hakukutokea chochote?
Yaani wewe usije ukanifanisha mimi na mke wako kabisa. Kwanza mke wako hajafungwa. Wewe mwanamke huwezi kukuta chumbani kwako nguo ya mwanamke mwenzio eti akaitisha kikao. Kwa yeye eti labda aonekane ni mwema. Ah, mimi mwenzangu sio nguo tu. Yaani nikupikie chakula alafu usile. Ukirudi utaniambia umekula wapi? Chakula kakupikia nani? Na ilikuwaje mpaka umefikia huko? Hapa mke umepata. Nakupenda vipi? Amka mume wangu twende ndani.
Baby, Shami kipenzi. Kipenzi.
Unasemaje jamani?
Ujue mpenzi wangu, nimeamka mapema, nimeenda toilet, nimefanya mambo yangu, nimerudi, bado tu umejilaza hapo. Hemu amka basi, kumeshakucha.
Sasa niamke niende wapi? Hebu acha bana mimi nilale nijinyooshe mbavu zangu zinyooke. Hivi unajua kule kwetu hamna kulala. Ni kujipanga tu ili mradi usiku ukuche.
Sawa, nakuelewa. Nafahamu kule kwenu hulalagi. Lakini sasa unachotakiwa ni kuamka tu ili unawe maji ama uoge uwe sawa, mwili wako uwe sawa.
Sasa wewe alikwambia mimi mchafu nani? Au mimi nimechafuka na nini labda? Wewe acha bana kuniambia ambia mimi niamke, wewe fanya mpango tule.
Ah, kama unahitaji tule sawa, ni wazo zuri. Lakini tunakulaje wakati bado upo kitandani na umelala? Amka basi upike ili tule.
He? Yaani mkulala usiku mmoja tu ndo niamke nipike jamani. Hem, nenda bwana kaniletee miogo. Uweke na utumbo.
Miguu ya kuku na nini, pilipili usiniwekee na kachumbari.
Unapenda kurahisisha mambo. Sawa kipenzi changu. Hem deka. Mimi nitaenda kukuchukulia unavyovitaka. Amka basi. Upige hata mswaki.
Kitimbwi, kitimbwi, tuheshimiane. Kwa hiyo mimi nanuka mdomo.
Basi sawa, tusigombane asubuhi. Ngoja nikakuchukulia unavyovitaka.
Basi makaratasi kula ndege. Yaani katika siku ambayo umenifanya niwaze na kufikiria ni leo. Kiukweli wahenga hawajakosea. Damu ni nzito kuliko maji. Yaani wewe mwanangu na uchizi uliokuwa nao umeniletea mimi juisi nikiwa kama mgonjwa. Na umeniletea na vidonge, umetisha sana. Kuliko ni dadako. Dadako unajua miayusho. Dadako yeye anajua mimi kuniletea tu dawa. Juisi anipi. Umetisha sana mwanangu. Sasa leo mimi ndo nimegundua kama kweli unanipenda ndugu yako. Nimekaa poa hiyo.
Nakupenda? Yaani mimi nakupenda kivipi yani? Wow, wewe mtoto mbona jau wewe? Yaani wa kiume mimi nakupendaje babu? Yaani nakupenda vipi wakati wa kiume babu, mbona unanitia mambo ya habari sio wewe?
Hi? Sasa wewe unasikia mama kupendana, unajua tunapendana vipi? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini yani? We acha kuniletea utofauti, umesikia wewe? Mimi nimesema kupendana, tukupendana kama ndugu. Wewe usiniletee utofauti. Mimi mwenyewe nganga shtuka. Wewe kavu nini?
Sikia babu, wewe wa kiume ujue. Huwezi kuniambia mimi nakupenda unajua. Hiyo jau kwa watoto wa kiume babu, wewe vipi? Unaletea utofauti nini? Alafu sikia. Wewe mniambie kwanza. Hao walokupiga yani wewe ukiwaona unaweza kuwafanya nini wao?
Kwanza hao nguchiro hao, mimi hapa mimi nilichokipanga kama yule jagwa yule. Yule anatembea na mawe yule. Nikiweka mimi mawe yangu mikubwa mikubwa nikimkuta, piga mawe, piga mawe. Anakuwa na mkomo huo kama dada yako Asi. Yule mwingine yule. Yule mwingine mwanangu mimi yule simwezi. Yule pale labda yule pale ni mwende kwa mganga yule. Kwa mganga kule inapendaga kule. Kurekebisha vitu vyangu. Yule pale nikienda kwa mganga nampiga kipapai yule. Piga kipapai kimoja. Anaokota machupa. Yule jagwa. Yule mawe dawa yake.
Mimi walokupiga na wajua. Alafu mwenyewe nawaweza vile vile yani. Kwa hiyo mimi ninachokitaka wewe mwenyewe tu ndo kawape adhabu unayotaka, sawa?
We baba wewe.
Kwa hiyo wewe umeona mwenzio akipiga alichobondwa hakijamtosha, si ndio? Unataka kumponza tena. Haya, au watu waliompiga wewe unawajua? Umewajuaje? Au ni waone wenzio?
Mimi mwenyewe nimeshangaa. Huyu baba huyu anaga ustaarabu huo, ustaarabu wa malaika huyu anaga. Nimeshangaa leo kaleta juisi. Nikasema ndugu yangu ananipenda, kumbe ana lake jambo. Anataka nipeleke mimi motoni nikafe kule. Wale mababa wanapiga. Huyu ni muuaji huyu.
Yaani mtoto hujao kinoma, yani mtoto miausho kinoma yani. Wewe mimi na sisi tulikuwa tunaongea vizuri hapa tunaelewana babu au? Kwa hiyo unaletea usnitch kisa dada yako kaingia hapa kati au sio? Unanikataa yani. Mimi na sisi tulikuwa tunaongea vizuri babu. Alafu mtoto wa kiume wewe kaza, unatakiwa ukaze wewe wa kiume babu. Unaleta mambo mambo hapa. Utakuja ucheze ngoma mtoto wa kiume babu, wewe vipi? Yaani sisteri sikia huyu mdogo wako jau kinoma unajua. Unajua mimi ninachokitaka kukifanya ni mimi nimheshimishe hapa mtaani. Nataka nimheshimishe watoto wakimuona wanamuogopa. Alafu analetea uboya anashindwa kukaza babu. Kaza babu wewe wa kiume. Kama huwezi kukaza wewe niambie mimi nijue kama humu ndani mimi nina dada wawili yani.
Toba. Sasa hizo dharau, kaona na mimi shula kiuno, si ndio? Waona mimi majuba komwe au? Si ndio? Umeona mdogo wako ambaye na dharau eh?
Mimi nachokitaka nimheshimishe hapa mtaani yani. Watu wakimuona ile nganganga watu wanamuogopa. Alafu analetea habari za kiboya boya babu wewe vipi? Mimi nataka nikupe heshima unajiogopa ogopa babu.
Haya, ni heshima gani wewe unataka kutengeneza?
Heshima ya bangi, si ndio? Mimi sitaki heshima hiyo ndani kwangu. Alafu wewe kama utamsikiliza huyo mpuuzi na kuongozana naye, kitakachowakuta naomba mimi sihusishwe. Kama anataka kwenda mwache aende peke yake akavunja hiyo miguu yake. Nenda mwenyewe kama unataka.
Wewe unafikiri kuweza mimi kwenda kupigwa? Kashaondoka yule. Kwa hiyo tunafanyaje kama unawajua? Kama tunaenda wewe unatangulia mbele alafu mimi nakuwa nyuma nyuma. Eh? La, asante kwa juisi. Na nakunywa juisi yako na huko siendi. Nakuwa kama juisi. Siendi, nasema siendi. Siendi, nasema si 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 eh. Ayunga yunga.
Mkimaliza kunisema shika bunduki uniue, Mungu ana nimechutama stara msinivue, kwa ubaya sitavuma majaribuni msinitie, na kuonya kwa shukuna laana yako ikubakie. Makubwa. Haya maajabu ya wapi? Leo nguo zinafuliwa kwenye sufuria na mwiko. Mwanzo tumegundua staili mpya ya kufua au ni mambo ya AI dada?
Hapana dada, ila hayo hayo mwenzio amekuwa. Lile jimbo lililoachwa wazi mgombea kuteuliwa nimepewa nafasi. Na mimi sitaki kuichezea. Nataka kuichangamkia chap chap.
We, usiniambie. Usiniambie mwezi wa mua umemiliki shamba zima la utamu baada ya kufukuzisha mwenzio kwenye ardhi yake.
Ukisema hivyo unanikosea. Mimi sijamfukuzisha mtu. Ameamua kuondoka mwenyewe baada ya kushindwa palizi. Kazi yake tu kumwagilia shamba, likaota magugu, akashindwa kuling'oa kwa jembe la mkono. Upo hapo dada?
Kweli hayo ya Mr. Nice. Kikulacho kiungoni mwako. Adui wa mtu ni mtu. Kuvuja kwa bakacha na ufia mchukuzi. Kwa mwenyewe umefurahi mwenzako alivyoondoka. Haya, sawa. Mwenzetu tumepata bahati ya ndoa. Ndoa imekufuata mwenyewe. Ndio ondoke na sufuria na mwiko. Tutakumbuka na nini mama mwenye nyumba? Maana humo ndani kuna mailaisi kuka, si milaisi kuka. Kuna migesi mama, kuna mijombo kede kede. Mdada watu kaondoka na kibegi chake tu.
Kweli kuna kila kitu. Lakini mimi najizugisha zugisha tu. Kwani na tuvyombo tuvyombo twangu ili siku akijichanganya tu nimwambie tugawane pasu kwa pasu. Maana hata mimi nina vyombo vyangu.
Jamani, kweli watu mna mipango yenu mjini. Ukisikia kekundu kekundu, wajinga ndio wali wao. Wajinga wenyewe ndio hao sasa. Haya, ushapata mjinga wako, unasubiria tu kekundu kekundu, ajichanganye tu uondoke na vitu. Hebu tuone kwanza hivi vyombo uliondoka na vitu vya mipira kweli. Hebu kwendaga huko. Ndio ondoke na vyombo. Tutakumbuka kwa lipi? Kuna leo na kesho. Ila penzi jipya itachakaa. Aya, utaulina nini huku kama hujapata aibu? Hebu kwendaga huko. Hivi viatu tutakuta humu ndani. Haya, kwa hiyo mama mwenye mjengo. Sasa hivi sasa tunalipa kodi ya mwezi mmoja, tunakaa miezi 6.
Wewe babu ongea chapu babu, mida anaenda hii.
Sawa, iko hivi, Sengo amenipora pesa zangu shilingi 300,000. Kwa hiyo nilikuwa nataka uende nyumbani kwao ili uweze kwenda kunichukulia zile pesa, kwa sababu nina uhakika mpaka sasa atakuwa bado anazo. Na kiukweli hili jambo limeweza kuniletea shida sana mpaka kwenye familia yangu, na hivi ninavyoongea mimi na wewe, mke wangu hayupo nyumbani, ameondoka kwa sababu ya zile pesa.
Uhakika hizo hela zipo?
Yaani haki ya Mungu, nina uhakika wa 100%.
Huyu jamaa si ndo anakaa mitaa kati hapa, mitaa hii ya Kishandu hii, si ndio?
Anakaa pale pale mtaa wa Kishandu, nyumba namba 3 kutoka kwa mjumbe.
Shapamanya. Kwa hiyo tusiweke sana, au sio? Na vile tundike mimi na wewe tuende zetu hapo bwana. Mtaani kwao.
Kwenye swala la kuongozana mimi na wewe, hilo litakuwa mbaya, kwa sababu mimi nafahamika sana kwenye ule mtaa. Hiyo italeta shida kidogo, lakini kama utaenda peke yako, Mimi nina imani utafanikisha hiyo issue.
Basi poa, haina noma. Kwa hiyo sasa ningeenda kuchukua hizo pesa na nakukuta wapi sasa?
Ukija mimi utanikuta pale pale maskani. Tukutane pale pale.
Kwa baridi. Kwa dakika 0 tu, au sio?
Ida.
Baridi.
Mke wangu, umeniona toka kule nimekuja na huu mfuko, lakini bado umejilaza wakati utakiwa uinuke na unipokee.
Yaani nakupokea vipi ukiwa umeshafika ndani? Raha kupokelewa ukiwa nje babu wewe. Yaani wewe umeshafika hapa. Huo mzigo uweke pale, nitaukagua baadaye. Umeshafika kwao.
Sawa, ila sio ustaarabu. Na unachotakiwa kwa sasa ukaniandalie maji ya kuoga, maana muda ambao nimeondoka bila kuoga. Sielewi, mwili wangu unapata uchovu.
Nimekusikia vizuri. Yaani wewe kutoka hapo kuchukua maji na ndoo ukaenda ukaoga, unaona kazi kweli? Eti unaniambia nikakuwekee maji. Wewe unashindwa kukaza wewe. Si ni mwanaume na mikono si unayo?
Shami, naomba nikuelekeze kitu kizuri sana na utumie akili yako ili uweze kunielewa. Mimi kwa sasa ni mume wako na sio hawala kama ilivyokuwa awali. Hivyo basi, una jukumu la kunipikia, kunifulia, kuniwekea maji kama ambavyo nimekuomba na vitu vingine vyote vinavyohusiana na wewe kunifanyia mimi kama mume wako. Hivyo basi, nisingependa uniletee kiburi kwenye hili. Tafadhali tii sheria bila shuruti. Kaniwekee maji, nahitaji kuoga.
Mambo ya msingi mimi nitayafanya. Lakini swala la kukupikia, kukuchotea maji, kukuoshea vyombo utafanya mwenyewe kwa sababu mikono unayo. Kazi yangu mimi ni kufanyia vitu ambavyo huwezi kujifanyia mwenyewe. Hawawezi kufanyia dada yako wala mama yako. Yaani umekuja hapa badala kuniambia hata mke wangu tunakula nini, unaniambia eti kuoga, kujimwagia, kuoga, kujimwagia. Mimi jamani nasikia njaa, nataka kula. Nadhani tumeelewana.
Nimekuelewa kweli. Pointi ya msingi ni kwamba tuzungumze unakula nini. Nenda kapike ili uweze kula, maana si ndio jambo muhimu kwako. Shenzi.
Ode. Ode.
Naja. Karibu.
Sikia. Nina shida na Sengo. Nina mzigo wake nahitaji kumpatia.
Ni mzigo gani? Na mbona sura yako ni ngeni sana? Sijawahi kukuona kabisa. Anyway, Sengo hapa katoka. Unaweza ukanipatia mimi mzigo wake na nitafikishia. Mimi ni dada yake.
Huo mzigo sipaswi kukupa wewe. Ndio maana nikasema ninahitaji kumuona Sengo ili mradi nimpatie yeye mwenyewe. Na kama hayupo basi nipe simu yako nikupatie namba yangu. Akirudi tu ili uweze kunijulisha.
Sawa.
Hii yenyewe yani kitu piru kabisa yani.
Kwa hiyo dukani imesimama ngapi? Mia ngapi?
Kwani mimi nimekwambia nakuuzia au nimekupa uandike namba? Mbona umeweka simu yangu mfukoni?
Wewe. Sikia. Yaani wenzako wote hapa mtaani wanajua mimi ni nani yani. Kitaa kizima ulize yani. Unajua mimi ni nani yani. Mtaa mzima yani. Unamjua Zumba ni nani? Mimi ndo Zumba yani. Yaani kama wewe ulikuwa unijui yani, basi leo ndo ushanimanya. Ushanijua kwamba mimi ni nani. Mistake na wowote yule yani. Mimi yani hujanibipu nimeshakupigia yani muda mrefu tu yani. Afu ngoma yani haijapigwa mikate ishaingia, mikate ishacheza yani kitambo yani. Kuhusu nichukulie poa au vipi? Akija Usengo mwambie yani kwamba arudishe pesa za watu walizozichukua. Kama alifanya mkaidi, kila wakati nitakuwa nakuja hapa. Nitakuwa nakuja kama hivi ni maskani, nakuja ninatoa chochote kile mpaka pesa za watu zitimie. Umeelewa sijui? Fikisha wenzangu Sengo yani. Nimetimba mwanaume, nimeunguruma, ni malume, nimeunguruma ni kitaani au sio? Afu hakuna wowote yule ni mimi wakuja kunisumbua. Wote wadogo ya underdog. Umenimanya au sio?
Mwizi!
Wewe. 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 Jaribu tena kuinua huo mdomo wako. Nitakupasua pasua. Usithubutu tena kunyanyua huo mdomo wako. Nitakuvunja meno haya. Baada ya kuita mwizi, uanze kuita miji. Kuku rangi rangi wewe.
Oa vipi hapo sisteri, mbona kama hivyo? Kamzozo nini?
Si huyu Sengo kachukua hela za watu. Huyo jamaa kaja hapa anadai hela yake. Baada ya kumkosa Sengo ndo kabeba simu yangu.
Ah. Kwa hiyo ina maana issue yani bado inaendelea yani. Kumpiga wamempiga alafu na bado anaendelea kumfuatafuata apate tena hela. Au sio? Kwa hiyo nani alokuja kuharibu kitaani kwangu kwa Simba? Yaani nani kaingia kitaani kwangu?
Kuna jamaa mmoja hivi jeusi jeusi hivi lina vinywele vinywele vyake kama brush ya chooni. Sijui anaitwa Zamba, sijui Zimbe. Yaani jina lake kama hivyo hivyo, sijui Zamba, sijui Zimbe.
Zumba.
Zumba, akasema anaitwa Zumba. Ndo kabeba simu yangu.
Oh. Sawa. Acha mimi nikaembe naye, hii ni TikTok taka.
Sasa unaenda wapi? MK! MK usiende huko.
Kwa askari wangu. Kwa kile king'ola nimejaribu kuchezesha lakini bado hakijatembea.
Oya babu, kuwa makini. Kuwa makini, kuwa makini. Nisipopata mzigo wangu na kuzingua. Yaani nakuzingua kinoma na hisi mwenyewe unanijua.
Mbona tunakuwa kama tuaminiani kwenye vitu vidogo kama hivi?
Oya mwanangu, shida sio kuaminiana. Shida ni sasampa. Hizo ni sasampa mwanangu. Kwa kuwa makini, sio kwamba sikuamini, wewe zingatia.
Oh, Simba la Masimba MK. Vipi baba?
Nifuateni hivi. Chapu.
Wewe ndo Jago?
Bila shaka ndo mimi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada kadondoka hapo mbele na nimeambiwa kwamba anaishi nyumba hii. Kwa hiyo kama wewe ni jagwa kweli, twende tukamsaidie
Yuko wapi?
hapo maeneo ya mbele.
Twende tukamwone.
Naomba uniambie ukweli. Zumba anapatikana wapi? Wewe na mpumbavu mwenzio mliingia maskani. Zumba akaondoka na dogoli la sister. Na ukiacha hivyo, wewe umeenda kumwambia mpumbavu mwenzio akampiga mdogo wangu. Hivi tunavyozungumza mdogo wangu anakandwa maji. Sasa nataka uniambie Zumba anapatikana wapi?
Sijui.
Naomba uniambie Zumba anapatikana wapi?
Sijui.
Zumba anapatikana wapi? Zumba anapatikana wapi? Oa, mtamalizana nayo. Mkichoka mtamwachia. Acha mimi nikamtafute Zumba. Fresh.
Tawala usi. Kwa mazingira haya hapa. Piga mishe yako freshi. Hakikisha kabisa mazingira yangu naletea by order, au sio?
Sawa.
Melisa. Damelisa.
Haya mwenzetu, asubuhi asubuhi yote hii wenzio waliolewa saizi wanapasha kijoto kimoja cha maziwa kabla ya chai, lakini wewe kulupukulupu kwenye milango ya watu kulikoni? Kweli wanaume ni kama mkate ndani ya kikombe cha chai mbele ya mwanamke. Yaani mara hiyo tu kitimbo amekuwa mingi kiasi cha kwamba cha kupela zote hizo. Haya niambie, za nini? Au umepewa utunze mwenzetu kuja kunirusha roho?
Yaani dadangu Melisa wewe. Kuna wakati mwingine unatakiwa tu utumie akili. Wewe unapayuka payuka tu na ile domo lako hili. Sikiliza nikwambie, mimi niko hapa shogangu naondoka. Na kama naondoka mimi naenda kufanya biashara zangu huko mbele kwa mbele. Kilichonileta hapa mimi kukupa walau hata 100,000 tu, walai kusaidia na mambo yako. Kwa hiyo mimi sipo kote, nikaenda kuanzisha biashara zangu huko mbele kwa mbele.
Subiri kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hizo hela umechukua kitimbo hajui? Kwa maana kwamba umeziiba, si ndio?
Na bwata, yaani mimi nimemvizia yupo. Nikachukua hizi hela, nataka kila mtu afanye cha kwake. Dada yangu akolewa atakuwa ni mimi. Yaani kamshindwa mke wake mstaarabu, mpole na hekima zake zote zile, mimi anaweza kunivumilia. Mimi nakupa tu 100,000, mimi naenda kupambana mbele kwa mbele, akirudi sipo kote, hujaona kutoka wala kuingia.
We! Hey, yaani hela zote hizo mimi nipe 100,000. Nisubiri hapo hapo. Hapa mimi sitaki ushahidi. Twende nitagawana kwa mbele kwa mbele. Ukinidhulumu namfuata kitimbo. Nampa ukweli wote na ushahidi. Udugu wangu mwenyewe mwe. Sasa sikiliza. Huyo sei huyo akirudi atachukua godoro, atamia magetoni kwa uniwenzie. Sitotoke zetu.
Oa vipi? Mmemwachia yule boya?
Tumemwachia.
Sasa hapa cha kufanya tafuteni chaka. Tafuteni chaka mjifiche yani. Kushanuka.
Simba kuna nini tena?
Mimi tayari huko Zumba nisha. Hivyo yani. Kwa muda wote hapa maskari wanaanza kutusaka. Tafuteni chaka mkajifiche. Mimi naingia zangu mtaani nachukua mazagazaga yangu nini hivyo. Sawa, mkifeli wenyewe pumbavu zenu.
Wa kicha wangu. Hapa pashanuka mwanangu, hatuwezi kuendelea kukaa. Watu ondoke.
Jamani, jamani. Nini?
Mdogo wako anatuhumiwa kwa kosa la mauaji.
MK umeua?
Kisheria bila shuti.
Afande. Hawezi kuwa muuaji mdogo wangu, hawezi kuwa muuaji.
Sawa? Sawa.
Hawezi kuwa muuaji afande, tafadhali. Hawezi kuwa muuaji afande. Afande, mdogo wangu hajaua tafadhali.
Sikiliza dada, ukihitaji maelezo zaidi, fika kituo kikubwa cha Chanika ili uweze kupata maelekezo ya mdogo wako.
Unaditi ya hambo mbona nanku ndotobonda mwana po nani haditi ya pwa. Unambwela habwa. Udindi.
Mafuta, mafuta, mafuta. Imwagika, imwagika, imwagika.
Mama, mimi ni mwanao.
Huyu ni kaka yako, usije ukajisahau na kudhani wewe ni mke wake.
Hapana mama, siwezi kufanya hivyo.
Wewe Unaongea nini Bigegedu?
Uendelee kupata mateso maradufu zaidi ya hapo kama nikigundua kuwa wewe ni mkosefu.
Sitaki kabisa kufanya kitu ambacho kinahusiana na uchawi kwake.
Mara hii sio mama yako aliyonituma, bali ni amri kutoka kwa mkuu.
Watu unaoona hapa sio wajinga, wameacha mambo yao, wamekuja hapa kwa niaba ya kupata chitoe.
Chitoe, chitoe, chitoe. Chitoe. Chitoe.